Twa Ali Manzu. Moja kwa moja tuanze na vidokezo. Lakini moja kwa moja acha tuangazie taarifa kuu ambayo tumeiangazia ambayo imetoka katika bunge hapa nchini Kenya, na ni kwamba viongozi wa muungano wa NASA wamesisitiza kuwa debeni hawatorejea Oktoba 17 iwapo mabadiliko hayatofanywa kwenye tume ya uchaguzi ya IEBC. Wakizungumza kwenye kitongoji cha Kibera jijini Nairobi, miongoni mwa matakwa yao ni kuondoka kwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba na kushtakiwa na kuondolewa kwa maafisa wawili ambao walihusishwa dhidi ya na madai ya udukuzi katika IEBC ili kuegemeza kura ukipendelea chama cha Jubilee. Na mtazamaji, naarifiwa taarifa hiyo pia itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi vikao vya bunge licha ya hatua ya wabunge wa mrengo wa NASA kususia vikao hivyo. Kwenye hotuba yake mbele ya bunge ya dhuhuri ya leo, rais alisisitiza umuhimu wa kuheshimu ngazi zote za serikali, akiongeza kuwa japo kuna marudio ya kura ya urais, hakuna pengo la uongozi kwa kuwa utendakazi wa ngazi hizi ikiwemo afisi ya rais unatambuliwa na katiba. Rais ameyasema haya wakati ambapo wakosoaji wake wanamkashifu kwa kuhujumu uhuru wa idara ya mahakama. Katika muktadha huu amekiri kuwa japo hakubaliani na uamuzi wa mahakama ya juu, alikubali marudio ya kura ya urais kwa kuwa anaheshimu katiba. Amewarai wananchi kutopotoshwa kupitia siasa duni zisizo na msingi wowote.
The separation of powers of the three arms of government is a critical constitutional principle in protecting the liberty of our people. But given the complexity of the public issues that the three arms of government, as well as constitutional commissions, have to handle, they must work together willingly, even as they respect each other's functional independence. Equally important, the three arms are supposed to be free, and I repeat, free from intimidation or control by any foreign or domestic actors and any special interest groups. Every Kenyan official who serves in these arms of government and commissions must be constantly on the lookout for any actions that undermine their independence, and they should seek that undertaking as a sacred task on behalf of the Kenyan people that have given them and that require that they constantly remember and affirm in word and deed that the people of Kenya are sovereign. No technicality, no conference, no process, no power, no influence should ever stand in the way of that sovereign will. The Kenyan people expect every arm and institution of government to work together for them. Parliament directly represents the people, and it is you, honorable members, who must constantly remind all of us about the needs and aspirations of the people who sent you here. Honorable Speakers, honorable members, our country is at a defining moment during which we are called upon to rise to our wisest